Mimi nafikiri ni jicho la hapa mbele tunakokwenda, lakini pia jicho la sasa kwenye kufuzu. Kwenye kufuzu amechukua wachezaji ambao ni energetic, ambao wana nguvu, wanaweza kushindana kwa dakika 90, wenye kiu na njaa. Uliona kwa mfano ile mechi dhidi ya Zambia. Yaani uliona kabisa watu wanajitolea kwamba mimi nataka kuna alama nataka kuiweka.
Wanajitolea kuiweka, yes.
So wasipoizoea timu ya taifa watafanya vizuri. Lakini kama walivyocheza dhidi ya Zambia wanaona kama sasa tumeshafika, wale wale uliowaita Watanzania huko wataanza kupopoa na maneno kwa sababu waga hawa. Ila changamoto naiona sehemu moja tu.
Hawakawii.
Eneo la goalkeeping
Ally Salim yupo, Yona Amos na Abutwalib Mshery.
na Abutwalib Mshery. Yaani kwangu mimi mpaka sasa hivi kwa madaraja ya magolkipa wa timu ya taifa, wale ambao wakisimama golini unakuwa una uhakika zaidi ya 80%, katika hao wote bado sijamuona.
Katika hao wote watatu.
Yaani katika hao wote sijamuona golikipa aliyefika walau daraja la Aishi Manula.
Na
Sijamuona golikipa aliyefika kwenye daraja la Juma Kaseja. Sijamuona golikipa aliyefika daraja walau la Ivo Mapunda. Sijamuona golikipa aliyefika daraja la Mohamed Mwameja.
ndio si ndio wanazoea mazingira, wanakuja kama tulivyowazungumzia wa ndani.
Yaani sijaona. Sasa challenge ni kwamba hilo eneo ni eneo ambalo ni nyeti mno.
Nyeti sana. Sasa tu angechaguliwa nani? Kwa sababu current performance ya mchezaji ndio ambayo imewaita, lakini pia ameangalia hata wale ambao wenye umri ambao wanaweza wakacheza 2027. Aishi sasa hivi amekosa mwendelezo wa kucheza.
Hoja yangu sio kwamba abadilishwe mtu. Hoja yangu nataka kukuonyesha taifa letu linapitia changamoto kwenye eneo la kupata magolikipa bora.
Okay.
Yaani ukimwangalia Ally Salim pamoja na kipaji alichonacho, jitihada ambazo alifanya. Kwa mfano mtu akichukua mechi ile dhidi ya Zambia, anakuambia wewe wewe, kama ameiona mechi hiyo moja tu, anakuambia yule ni bonge la golikipa.
Na Zambia. Goalkeeper.
Ukichukua mechi za klabu yake, makosa aliyoyafanya, alafu kaiangalia mechi akasema mbona ni vitu viwili tofauti sana.
Tofauti.
Golikipa ambaye unamuona kwenye mwendelezo wa ubora yupo kwenye fomu yake ni Yona Amos.
Yona
Abutwalib Mshery ana kipaji kikubwa ila hapati fomu ya kufanyaje?
Ya kucheza.
Nafasi ya kufanyaje ya kucheza.
Ya kucheza.
Kwa hiyo fomu yake ni kama vile inafubaa hivi kwa sababu ya kutopata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Sasa Yona Amos yuko kwenye kiwango bora. Ally Salim hapati nafasi kucheza kwenye timu yake. Ingawa kwenye timu ya taifa kuna mechi anafanya vizuri, nyingine anapata shida. Hawa wote ukiwachanganya katika kitu ambacho wanakifanya, huoni golikipa ambao unasema mimi nafunga, naacha mlango wazi hapa, naondoka zangu, nikija nitakuta vitu vyangu viko salama kwa 100%.
Salama.
Yaani itategemeana na hali atakayokuwa nayo kwenye siku hiyo kwenye mchezo.
Naam,
Unajua kuna akili inakuja hapa kwamba timu zetu ambazo zimekuwa zikishiriki vilabu vyetu michuano ya kimataifa, asilimia kubwa magolikipa wanakuwa ni wa kigeni, ndio wanakuwa nambari moja, na ndio hao wanacheza, naweza kusema kwa 80% mpaka mwisho wa msimu. Timu ambazo haziko katika resi ya ubingwa sana, mid team, hao ndio wanakuwa na mwendelezo wa magolikipa.
ndo wana golikipa wazao
Sasa hivi nafikiri iko haja kufocus kwa hizi timu za kati kuwa na goalkeeper ambaye au magolikipa wawili ambao watakuwa wanaitwa mara kwa mara kwenye timu ya taifa ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara pia kwenye timu zao.
Kidedea wala sio issue ya kuitwa. Wewe golikipa mgeni ameitwa pale. Wewe unatakiwa uthibitishe kwamba wewe ni bora kuliko golikipa mgeni aliyefanyaje?
Aliyekuja.
Aliitwa. Yaani swala sio kwamba kwa sababu eti kuna sasa ndio tunasema sasa hapa chini kuna kitu kimeshafeli hapa chini.
Sasa ndio hawawezi.
Yaani magolikipa sasa hivi kuwapata, kama umewahi kucheza mpira na umewahi kucheza kwenye eneo la goalkeeping au umewahi kufundisha walao eneo la goalkeeping, utanielewa ninachokisema.
Ase.
Yaani kuna magolikipa ukiwaangalia hivi unasema huyu, yani ni kwa sababu tu anaweza kuushika mpira au
Kwa sababu kuna zile
basics kabisa, misingi kabisa anashindwa.
anashindwa.
Yaani leo unamwambia golikipa kama una uhakika wa kucheza mpira wa juu kwa makadirio yako usiende. Lakini golikipa huyu anafanya kosa la kufanyaje? La
Anaufahamu.
tamani kwenda kufuata.
kujirudia rudia hilo hilo. Unapigwa mpira anakwenda anapoteana, inawekwa kambani. Golikipa basics kabisa, unakuja kushambuliwa 1v1 na mshambuliaji, sio? Amekuja kwa impossible angle, bana mwamba. Wakati anapiga ule mpira ongeza umbo lako kwa kutanua mwili wako, lakini mwamba usifanyaje?
Usitoke.
Usiuache. Anafungwa hapa hapa. Yaani unajiuliza sasa huyu yaani anapojifunza skills za goalkeeping anajifunza kwenye eneo lipi? Goalkeeper okay, haya, positioning yako. Mtu anakuja inapigwa cross, unatakiwa usimame kwenye eneo gani? Goalkeeper bado hajui. Kwa hiyo yeye anakwenda kwenye umati wa watu, Na kama wachezaji wa timu pinzani wameshajua kwamba huyu anatoka ovyo, anatangulia mtu mbele mmoja, mwingine anakuja kucheza mpira, anayekuja kukaa kwenye position na akasimama mpira utakapotua, anayekuja kupiga header anatoka nyuma yake. Kwa hiyo ukija ukitaka kuruka juu unaanzia hapa, unakuwa mfupi kuliko kwenye ule mpira.
Anajua watatamani kutoka.
Na hawa Tanzania wane ambao tunawazungumzia wa sasa, kuna magoli ambayo wanafungwa wanajiuliza, ndio hapo hapo unajiuliza kwamba huyu ana basic za goalkeeper, kwa sababu mfano Tanzania umesema hao magolikipa watatu hawana ubora wa kumfikia Manula, lakini kuna magoli ambayo anafungwa unajiuliza kwamba sasa mbona hata wale vijana wale wengine watatu au wawili ni ngumu sana kumkuta anafungwa magoli ya namna hii.
Yale yale. Manula.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye zile changamoto ambazo umezungumzia kwamba magolikipa yani kwa ujumla wake bado kuna changamoto kubwa, kwa sababu hawa kigeni ambao wanaitwa kwenye timu hizi ama wanachaguliwa kwenye timu wanasajiliwa, makosa kama hayo ni mara chache sana kuona wanafanya, lakini kwa wanyumbani hapa makosa kama hayo ni mara nyingi sana kuona wanafanya
Yaani mimi Yaani mimi ungeniuliza ningekwambia hata nanili alipaswa kuitwa Hussein Abeli.
kwenye timu ya taifa.
Yani kuna magolikipa Yona sahihi kabisa. Ally Salim kwa sababu ya muda wa kucheza timu ya taifa amekuwa nao sahihi kabisa. Yaani isiwe shida kwa mfano kuwaita magolikipa watatu kutoka Simba au mabeki watatu kutoka Yanga. Sababu wakati huo ndio wachezaji ambao unaona kabisa hapa sasa hivi kuna kitu anaweza kufanyaje kukipata.
Kuna kipindi Simba
Leo mimi nikikuuliza swali, wewe nikupa ufanye assessment ya mechi 10 za Abutwalib Mshery alizocheza, unazifanyia zipi?
mechi 10 alizocheza
Ni ngumu kuzipata.
ngumu sana, na hata kuzipata ni zile ambazo amecheza dakika 20 za mwisho.
Umempataje assessment yake?
Ametumika kwa dakika chache zaidi.
Umemhitaji sasa kwa current form yake?
Ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana.
Yaani kifupi ni kwamba kwenye eneo la goalkeeping, magolikipa ambao wameitwa wawili ni bench warmers. Yaani magolikipa wawili ni bench warmers, alafu mmoja ambaye yupo kwenye timu ambayo ni ya daraja la kawaida ndiye ambaye anapata nafasi ya kucheza, maana yake huyu ana match fitness, kwamba Yona Amos ndio golikipa ambaye wanasema magolikipa ambao wako active na wanapata muda wa kucheza zaidi ni Yona Amos.
Pamba, Yona Amos.
Kwa sababu huyu kila wiki unamuona yupo kiwanjani anaitumikia timu yake, na sio tu anaitumikia timu kwa bahati mbaya, lakini pia kazi ambayo anaifanya. Pamba kwa mfano, mpaka sasa hivi wamecheza mechi mbili za ligi. Yona Amos amefanya zaidi ya save 8 yeye binafsi, yani zile saves zingine ambazo unasema yes, hii goalkeeper amefanya kitu cha ziada. Yani timu system yake ya kiuzuiaji ilikuwa imeshakwama kabisa. Kwa mfano ile attempt ya Ibrahim Ajibu, yani unasema kabisa hii timu nzima imesha fail, lakini mtu anakuja anapiga, goalkeeper anaisave,
Mtu anapiga semi volley, unajua hii kambani.
Afu na wakati anapiga naona goalkeeper yule alikuwa kama yuko kama amepotea hivi, lakini unashangaa
lakini bado akarudi. Angalia ile wepesi ambao alikuwa nao
Alikuwa anaiba movement ya kwamba ana anticipate pia utakwenda upande mwingine.
afu aka
Ajibu akaubadilisha na bado akaucheza.
hapa na bado akarudi kwenda kufuata. Kwa maana yake ni katika wale magolikipa watatu unasema Yona Amos ndiye golikipa ambaye fomu yake na activeness yake iko sawa, pengine anastahili kupata hiyo call up na kuanza pia kwenye kosa, lakini itapatikana hiyo nafasi.
Ujue mazingira ya ligi, mazingira ya Hussein Abel, Abutwalib Mshery na nani pia tumemtaja
Yona nali.
Ally Salim
ambao hawajaitwa, magolikipa ambao hawajaitwa, ambao ni
Mshery kaitwa, ni Hussein Abel ambaye amemtaja,
Hussein Abel ndo tumesema hajaitwa.
hajaitwa. Unajua kuna watu unaitwa kwenda kukamilisha ile utatu tu.
labda Metacha ambaye alikuwa anapata call up mara kadhaa, watu watatu
Yani kama hapa Ulamaa Michael Hyera Mwamnyanyi, unakuta Ulamaa unaitwa, yani unaenda kukamilisha tu ile ratiba kwa 1 2 3 utatu.
Walau tuna magolikipa watatu.
seti kamiliki,
Setting. Lakini sasa mfano kama ingekuwa anacheza Abutwalib Mshery anacheza vile ambavyo 100% mfano anacheza.
yani ni goalkeeper namba 1 Young Africans.
Mfano na timu yote yeye ndio goalkeeper namba 1 kwenye timu yote ya ligi kuu. Alafu Hussein Abel naye angekuwa goalkeeper namba 1 kwenye timu nyingine yote ya ligi kuu. Hawa mimi nafikiri wangeitwa afu wakawa kipaumbele zaidi kwamba hawa ndio wanaweza wakacheza, au hata Ally Salim mwenyewe.
Unajua shida, uwanja wa mazoezi wanashindana magolikipa bora. Yaani sasa hizi Abutwalib Mshery kwa Djigui Diarra, Djigui Diarra daraja yake ni kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anajifunza. Lakini hata nyakati ambazo mechi Abdultwalib naamini Djigui Diarra hayupo kwenye kwa mfano ligi inapochezwa, sidhani kama mwalimu wa Yanga anaweza akamfikiria zaidi Mshery kuliko Abubakar Komeni.
Sahihi kabisa unachosema.
Yaani sijui kama unaweza ukanielewa kitu kwa haraka. Kwa sababu utachukua picha ya msimu uliopita alipokuwa anakosekana Djigui Diarra alikuwa anacheza nani?
Uliopita.
Metacha.
Metacha.
Mshery si alikuwepo? Kwa hiyo mbadala wa Metacha amekwenda kuwa Abubakari Komeni.
Komeni.
Kwa hiyo kwa Yanga Mshery ni kama golikipa namba ngapi? Namba 3.
Namba 3.
Kwa Simba ukichukua Abeli, ukimchukua Pimpin Kamara, sasa hivi unamchukua Aishi Manula, Ayubu Lakred, Ukiwaangalia hao wote unamkuta hao wawili au golikipa watatu au wanne. Yaani unamwangalia Ally Salim na Hussein Abeli ni kama golikipa watatu na wanne. Golikipa wa mwisho unajua ni Feruzi. Huyo ndo wa mwisho kabisa. Kama Ayubu angekuwa yuko sawa, wangekuwa wanagombania nafasi hao watatu. Pimpin Kamara, Ayubu pamoja na nani? Na Aishi Manula.
Aishi.
Kwa hiyo ukiweka kwenye engo ya form, mchezaji ambaye anaweza kucheza kwenye eneo la golikipa kwa sasa hizi amemsema nanili Michael, ni Yona Amos peke yake.
Amos.
Swali ni la, yani mimi hoja yangu haipo kwenye waliochaguliwa wala kitu gani. Hoja yangu ipo ni kwamba taifa linahangaika kuwa na magolikipa, kupata magolikipa bora. Hebu leo mchukue golikipa kama wa Coastal Union, Chuma.
Yes, Chuma.
Yale magoli yaliyofungwa kule Angola na Bravo.
Na Bravo.
Yaani kabisa golikipa una anticipate mpira kupigwa kwenye nusu cross, unaondoka kwenye near post kabla mpira hujafanyaje? Haujapigwa. Alafu unageuka kutaka kuucheza, unageuka bora ungegeuka in a side way, yani ugeuke kwa upande hivi. Unageuka wote mwili wako. Yaani unajiuliza sasa huyu
Se.
Alikuwa anataka kufanyaje huo mpira?
alikuwa anataka kufanya nini? Anataka anaogelea au
Na unajua kwenye miaka hivi karibuni magolikipa ambao wanapata call up kwenye national team na kupata nafasi ni hao wanatoka Simba, Yanga, Azam FC.
Yanga.
Yaani mara nyingi amekuwa na Azam mara chache sana.
Na Azam mara chache sana kwa sababu magolikipa wengi wanakuwa kimataifa pale.
Yes, Azam mara chache sana wakati wa Aishi alikuwa anaanza kuingia, lakini naye alikuwa anakutana na changamoto ya Juma wakati ule. Lakini nyuma kabisa utarudi kwa Shabani Dihile wakati ule akiwa anacheza JKT Tanzania.
Alikuwa anacheza Juma Kaseja, alikuwa anakalia benchi. Pale Watanzania walikuwa hawaelewi, unajua
Dihile ya Dihile anatoka zake JKT anakuja national team anacheza.
eh? Sio Masimo ulikuwa mwambie kitu
Masimu
Masi wakati anampanga Shabani Dihile anakaa golini.
Shaban Dihile kaa hapo kwenye lango hapo.
Tena kwenye zile mechi ambazo unasema hii mechi mbona ni crucial match, lakini yeye anampa nafasi anadaka. Lakini sasa hivi wanabakia kuwa ni magolikipa ambao unasema unatamani kuona bado anacheza ni hawa kutoka kwenye top teams, ambazo hizo top teams ndio hao ni magolikipa tumewataja kwamba ni magolikipa wa kigeni, ambapo unamkuta Djigui Diarra huko umwambii kitu tena, golikipa wa national team ya Mali.
Ya kigeni. Na huku
Pimpin Kamara yupo Simba Sports, golikipa wa timu ya taifa ya Guinea na amepata call up. Yaani sasa hivi kaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
ameitwa.
Ayoub Lakred ndio huyo yupo kwenye kikosi pia. Mwangalie Ley Matampi yupo Coastal Union, timu ambayo ilimaliza top 4, naye pia mwambii kitu, amerudi tu na clean sheet yake, waliowapa nafasi wengine.
Kwa staili hii tutakuwa tunaendelea kupata changamoto ya goalkeeper.
Ya, kwa hiyo kuna changamoto kubwa kwenye ile ya goalkeeper.
Sababu hizi timu kubwa ambazo zinacheza kimataifa ndio goalkeeper.
Sisi mpaka sasa
Magolikipa wote ni wa
Yes.
hivi ukweli kwamba tuna utajiri wa viungo,
kigeni.
Viungo.
lakini eneo la ushambuliaji, eneo la
Na
Goalkeeper.
goalkeeping tuna changamoto.
goalkeeping tumeanza na hii changamoto ya goalkeeping sio yani imekuja ghafla sana.
Yani mno.
Imekuja ghafla sana, yes.
Imekuja ghafla sana. Yaani mimi sikutegemea kama karibuni hapa tungeweza kukutana changamoto sisi kama taifa kwenye eneo la goalkeeping. Yaani sikutegemea kwa sababu ya ile flow ambayo ilikuwa inadondoka. Unamuona kwa mfano, umeona mabadilishano ambayo alikuwa kwa mfano mimi binafsi yangu nimemuona Ivo Mapunda, Juma Kaseja wanachuana wenyewe, wote wako bora, yani wote wako bora. Akaja Batez pamoja na Dida, wote wakiwa bora wakati ule anadaka. Akaja Aishi Manula, unasema yes, huyu Tanzania wana ana deserve. Yaani kutokea kwa Aishi tu ghafla limekuja anguko kubwa kwamba sasa hivi unaanza kuhangaika kumpata golikipa mwingine ambaye anaweza akapata call up.
Sasa watu wakipiga mbali imo, sasa inakuwaje?
Na.
Watu wakipiga mbali imo. Sasa changamoto magolikipa.
Sasa yani icon hawapo. Yaani sasa hizi ukichukua hapa profile ya goalkeeper unasema huyu ni goalkeeper mwenye profile yake. Ni Manula peke yake.
Yes.
Ni Manula peke yake. Tafuta wazao wa ndani hapa. Tafuta goalkeeper ambaye amefika kwenye daraja la Aishi Manula ambaye anacheza mpira sasa hivi. Nitajie hata mmoja. Yaani kashaenda AFCON, kasha prove, kashacheza na kwenye level ya club na Simba ka prove, kacheza Azam FC ameprove. Nitajie mwingine. Wengine hawana hata hiyo consistency. Inakuja form inafanyaje? Inaondoka.
Inapotea.
Leo unamwamini, kesho sasa Mungu wangu, moyo wangu.
Unajua kuna sijui kuna kipindi Simba aliitwa, umemzungumzia miaka ya nyuma kwamba magolikipa kama wanafanya vizuri wote wana deserve kuitwa. Kipindi cha Mwameja umemtaja hapo, aliitwa pamoja na
Hey. Hata Steven Kasimir Nemes walikuwa wanaitwa pamoja, kina Rifat Saidi, unaona.
waliitwa pamoja na Steven Nemes, Mwameja.
Yaani
Yaani Simba ile kapo yote pamoja na Joseph Katuba.
Joseph Katuba, we wote waliitwa.
Waliitwa wote timu ya taifa.
Sasa hivi yani unahangaika. Ndio maana mimi nikimwangalia Morocco namuonea huruma. Yaani akaa hivi nafika kwenye eneo la goalkeeping anaumiza hakika. Sasa hapa
Kichwa sana.
Kwamba nane na nane niende naye.
nichukue yupi angalau? Kwa sababu hupati yule mtu wa moja kwa moja kwamba goalkeeper golini hata ukifumba wewe unasema huyu hapa, inakukatalia sasa hivi. Amekuja hapa Beno Kakolanya, huyo huyo sasa hivi yuko wapi?
Beno alikuwa ana deserve sana kuwepo, ni miongoni mwa wazao ambao wana
Alikuwa anakuja sasa hivi unamwasesi vipi?
Achezi.
Makosa alikuwa anayafanya alipokuwa na Singida.
Singida.
Unaweza ukathubutu ukasema mimi namchukua namweka. Kwa hiyo kuna vitu anatakiwa waboreshe. Yaani Beno alishakomaa kwenye hilo eneo. Sasa anatakiwa kuprove kwamba yeye anapaswa kuwa icon. Sasa nafikiri kuna challenge labda zimempata kiasi ambacho ameshindwa.